Unajua kuna mtu anafikiri kuzaliwa mwanamke basi amezaliwa mtu wa kuonewa tu.
There are people think being born a woman, they are born to be humiliated or oppressed.
Kuzaliwa mwanamke ni baraka.
Being born a woman is a blessing.
Na mambo Mungu ameweka kwako
There are things God has put them in you.
hajaweka kwa mwanaume.
He did not put in a man.
Na kuna mambo Mungu ameweka kwa mume wako
And there are things God put in your husband.
hajaweka kwako, na huwezi kuyabadilisha.
He did not put them to you. And you cannot change them.
Sema amen.
Say amen.
Huwezi kuyabadilisha.
You cannot change them.
Ukijua hayo utafurahia kuwa malkia chini ya mfalme.
If you know that, you will delight being the queen under the king.
Na ukitaka kujua vizuri, kila mwanamke asipokuwa na mume hasikii vizuri.
And if you want to know it well, every woman, if they don't have a husband, they don't feel good.
Nazungumza mwanamke mwenye ufahamu vizuri.
I speak to a woman who has a good understanding.
Nazungumza mwanamke ambaye ana ufahamu sawa sawa.
I speak to the woman who has a great understanding.
Ufahamu wake haujaharibiwa na maumivu.
And his understanding is not destroyed by pain.
Sababu mtu akisema mimi sitaki kuolewa, mchunguze vizuri, utagundua aliwahi kuumizwa sana, au aliona mwanamke ameonewa sana,
Because if somebody says, I don't want to be married, search the person well. You realize he was hurt. Or he saw other women who were oppressed a lot.
ile hali ikafa ndani
And that even died in her
kwa kuona mwenzie anavyoteseka,
by seeing how others are suffering.
mpaka akasema mimi siwezi kuolewa,
And they will have said, I cannot be married.
mimi nawachukia wanaume.
I hate men.
Kama kuna hiyo kitu ndani, leo itatoka na utakuwa mwanamke wa baraka.
If there is that thing in you, today it will come out and you'll be a woman of blessing. Hallelujah.